Habari kubwa kwa sasa ni kuhusu kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ambaye ametishia kutumia silaha za nyuklia kuisambaratisha kabisa Korea Kusini iwapo itamchokoza. Ametoa kauli hiyo baada ya Korea Kusini kuuonya utawala wa Kim kwamba utaangushwa iwapo atathubutu kutumia zana zake za nyuklia. Kim ametoa kauli hiyo wakati alipofanya ziara katika kitengo cha operesheni maalum cha jeshi la Korea Kaskazini. Hali ya Korea Kaskazini na Korea Kusini kutoelewana, vitisho imekuwa ikijitokeza mara kadhaa na imejitokeza zaidi hivi karibuni baada ya Korea Kaskazini kufichua kwamba ina kinu cha nyuklia na baada ya kuendelea kufanyia majaribio makombora yake. Bunge la Korea Kaskazini wiki ijayo linatarajia kupitisha na kutangaza rasmi uhasama baina ya mataifa hayo mawili katika rasi ya Korea, hatua inayoashiria rasmi kukataa maridhiano ya Korea Kaskazini na kuweka mipaka mipya ya mataifa hayo. Tangu mwaka 2022, Kim amekuwa akitishia kutumia silaha zake za nyuklia, lakini wachambuzi wanasema hakuna uwezekano wa nchi hiyo kutumia silaha hizo, kwani jeshi la Korea Kaskazini ni dogo likilinganishwa na jeshi la Marekani na washirika wake. Mwezi Julai mwaka huu, Korea Kusini na Marekani zilisaini mwongozo wa ulinzi utakaozijumuisha silaha za Korea Kusini na zile za nyuklia za Marekani kwa ajili ya kukabiliana na Korea Kaskazini na mpango wake wa nyuklia unaozidi kuimarika. Korea Kusini yenyewe haina zana za nyuklia. Mtazamo wako uko vipi? Weka maoni yako chini ya video hii. Mimi ni Jimson Natson.